Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Inshallah khairi. Ikiwa bado hujabonyeza neno subscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno hilo ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video nitakayopost, lakini pia bonyeza na alama ya kengele, bonyeza neno subscribe, bonyeza na alama ya kengele. Inshallah leo nimekuletea faida hii inayopatikana katika Suratul Ikhlas. Inshallah sura hii ni sura kubwa sana, japokuwa aya zake ni chache, lakini kwa wale wenye akili na wenye ibra mazingatio, basi hii ni sura kubwa miongoni mwa sura kubwa sana ambazo zinategemewa katika Qur'an na faida zake ni nyingi sana, lakini mimi leo nitakupa faida moja tu insha Allah. Hii ichukue, nenda kaifanyie kazi insha Allah. Hadithi inasema wa akhraja Ibn Nasri, hadithi kitoa Ibn Nasri an Anas ibn Malik, na yeye kitoa kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ani nabiyya sallallahu alaihi wasallam annahu qala, na yeye pia kaitoa kwa Bwana Mtume Muhammad, hakika Mtume anasema man qaraa qul huwallahu ahad 50 marra ghafara Allahu lahu dhunuba 50 sana. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa qul huwallahu ahad, mtu yoyote atakayesoma qul huwallahu ahad 50 marra, mara 50, ghafara Allahu lahu dhunuba 50 sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe mtu huyo madhambi yake ya miaka 50. Ukisoma qul huwallahu ahad mara 50 wakati wowote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako ya miaka 50 iliyopita nyuma. Kwa kama una miaka 60, manake ukisamehewa madhambi ya miaka 50 utabakisha miaka 10. Kama una miaka 50, manake madhambi yako yote yaliyopita Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe. Na kama una madhambi na kama una umri chini ya miaka 50, maanake ndio ushasamehewa kwa sababu hata 50 hujafika. Kwa Suratul Ikhlas aya zake ni ngapi? Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aya nne tu hizi ukizisoma mara 50 kwa siku basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako ya miaka 50 yaliyopita nyuma. Kuanza leo au kesho, wakati wote, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni usiku, wakati wote unaweza ukazisoma na wala hazina madhara yote, na Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako. Kwa insha Allah, ukipata klipu hii share kwa mwenzako, mpe na mwenzako, ili yeye apate faida kubwa sana, na Allah atambariki inshallah yeye na wewe uliotoa sadaka, kwa sababu sadaka sio lazima hela. Sadaka ni kitu chochote, hata ukitoa video hii ni sadaka. Hata ukismaili, Mtume anasema watabassamuka inda wajhi akhika sadaqa. Ukismaili, ukitabasam mbele ya uso wa ndugu yako pia umetoa sadaka. Kwa sadaka ni kitu chochote kile. Kwa inshallah ukipata klipu hii na wewe toa sadaka ya kwa kushare klipu hii kwa watu wengine, ili nao wapate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.